Chukua katika Qur'ani kiasi kinachokutosha unachoweza, nenda kakitumie kwenye mambo ambayo yanakushughulisha. Mnakaa mtaani, kuna jambazi mmoja anasumbua na Qur'ani mnayo? Sizungumzii kuroga, msije mkaelewa vibaya. Kuna watu ndio tunasema lazima una mabadiliko ya fikra. Mwambieni Mungu, tunatawasali kwa kitabu chako, tuondolee huyu mtu ima dhati yake ama tuondolee fikra zake. Mungu anaweza akamuhamisha akampeleka kwa wezi wenzia akanaishi huko. Vinginevyo Mungu anaweza kumuhamisha kiakili tu akabaki hapa hapa, mkashirikiana naye msikitini. Mungu hilo ashindwi hilo. Sayajalu Allahu ba'da usrin. Kila jambo linalokusumbua mpe mwenyewe mwenye lake, mwambie mwenye lake, Mungu ndio ya kwake. Haya, hizi husda za kurogana kwa sababu fikra hazisafiri. Ungekuwa fikra yako inasafiri, huwezi kuroga mwenzio. Akili zimekufa, unaona ndio akili yako imeishia hapo, kwamba hakuna solution zaidi ya huyu kumpiga chuma. Akili zimekufa. Na vijana wanaosoma, ukipata fursa soma kwa shekhe zaidi ya mmoja. Kuna maneno mabaya kidogo, lakini chukua kama yalivyo, usitie irabu. Ukisoma kwa shekhe mmoja utasoma elimu yake na ujinga wake, utaondoka na vyote. Ukisoma kwa shekhe mmoja tu utasoma elimu yake na nini na ujinga wake. Maanake inafika wakati shekhe mwanadamu yule ujue hajajiumba, kaumbwa. Inafika wakati ubinadamu unamjia, au ni tabu alifu kuita be. Unajua kwamba hapa shekhe sasa huyu hii sio ilmu, huyu yeye alifu haiwezi kuwa be.